Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja kati.
Bwana, ni siku nyingine tena, kipindi ni Dada na Kitaa, kipindi ambacho kina lengo la kukuburudisha na kukujuza nini ambacho kinaendelea kitaani. Ikiwa ni swali tu tunauliza swali moja tu, alafu tunapata nini washikaji wanachokijibu. Na swali letu la leo linahusiana na je, ulishawahi kukutana na mwanamke bikra? Na sio mwanamke tu, hata mwanaume. Vipi siku hiyo ilikuwaje? Tena tukapiga story mbili tatu na washikaji.
Umeshawahi kukutana na mwanamume ambaye ni bikra?
Eh, before.
Ilikuwaje hiyo siku?
Ah, alikuwa jamani, mimi nitasemaje jamani?
Sema tu jinsi ilivyokuwa hiyo siku ya kwanza.
Alikuwa Mungu wangu. Yaani kwa kwenye makutano yake kwa ni shida.
Aibu aibu nini zile?
Eh, aibu zilikuwa nyingi kushinda mimi.
Wewe ndio ulikuwa mwalimu siku hiyo.
Amna, tulielekezana.
Ulimuelekeza wewe kwa sababu yeye ni mgeni, ajui hiyo issue. Kwa hiyo ndio ulikuwa mwalimu.
Amna, tulielekezana tu kwa mfano.
Ilikuwaje?
Ah, tatizo. Acha leo habari.
Ushawahi kukutana na mwanamke ambaye ni bikra?
Ah, kiukweli yani sijawahi.
Je, kukutana na mwanamke ambaye ni bikra? Unatamani kukutana na mwanamke ambaye ni bikra?
Da, natamani sana na Mungu anisaidie nikutane naye kweli.
Kwa hiyo unampenda mwanamke ambaye ni bikra?
Sana sana tu.
Kwa nini?
Ah, ndio maana najitunza hata mimi najilinda najiheshimu.
Kwa nini unapenda mwanamke ambaye ni bikra?
Ah, kwa sababu kwa maisha sasa hivi inanibidi nipende, kwa sababu wale watu ukianza naye wewe wanakuwa na msimamo kuliko unakuta mtu tayari ameshaanza hivyo. Hawezi kaelewa kwa sababu gani unamkuta unajua alikotoka labda. Natamani nipate bikira kiukweli kwa sababu anakuwa na msimamo.
Kwa kweli ilikuwa ni shida kwa mara ya kwanza kukutana na mwanamke.
Kwa nini ulikuwa una aibu aibu? Ilikuwa nataka uniambie situation ya mara ya kwanza kufanya kile kitendo ilikuwaje?
Sana. Kufanya kile kitendo ndio yeye mwenyewe, kwa sababu mwanamke mwenyewe niliokuwa yani alinizidi umri kidogo alionifundisha. Kwa hiyo ndo alikuwa ananiambia fanya hivi.
Kwa hiyo ulifundishwa
Nilifundishwa.
sehemu ya kuwekea ulikuwa hujui au?
Ilikuwa sijui kwa kweli.
Ulikuwa hujui sehemu ya kuwekea?
Hapana.
Uongo, acha uongo.
Haki ya ilikuwa sijui.
Kwa hiyo ndo alikushikia akakwambia weka hapa.
Weka hapa ndo nikanani.
Na style zote akawa anakufundisha yeye.
Kwa kweli, kwa sababu huko walikuwa wajui style. Ni style moja tu naijua.
Eh, nishaikutana naye.
Ilikuwaje siku hiyo?
Ilikuwa shughuli sana. Yaani ilikuwa shughuli sana kwa sababu ilikuwa kama kumtafuta panya alipo kwenye shimo balaa lake.
Misuguano nini, misumbuo nini chumbani?
Yaani mpaka kuna tendegu wao na tendegu mpaka hivi mpaka ile balaa ilikuwa kutamaniki pale kitandani.
Mwanamke ambaye ni bikra na mwanamke ambaye sio bikra. Wewe unahisi ni yupi ambaye ni mtamu kwako?
Unajua ujale alikuwa asiokuwa bikra ni mzuri kwa sababu kwanza anakuwa hana usumbufu. Sawa, yani promise yake kwanza inakuwa ya kweli. Mkifika pale anajua kitu gani kafata. Tofautisha na anavyokuwa bikra. Kwa sababu ukiwa bikra anajua ashasikia maumivu ya bikra. Kwa hiyo ngoja nitolewe bikra leo. Hapana. Kwa hiyo mbinde zake ndio inakuwa balaa. Lakini huyo mwanamke kishamtoa bikra, yani kishatoka bikra, yani ukishakuja naye ndani ana usumbufu.
Ushawahi kukutana na mwanamke ambaye ni bikra?
Ndio.
Nataka unielezee situation siku hiyo ulivyokutana naye ilikuwaje?
Cha kwanza alikuwa mwoga. Alikuwa mwoga na sikufanikiwa hilo zoezi. Ilishindikana.
Ugumu ulikuwa ni nini hasa mpaka ukashindwa kufanikiwa?
Ugumu ni situation ile ambayo yeye anayo ile hali, kwa sababu hajawahi kufanya ile tendo, ndio mara yake ya kwanza. Kwa hiyo nahisi ugumu ndio ulikuwa pale.
Kwa hiyo mkasumbuana sumbuana.
Tulisumbuana kama masaa 3 hivi.
Ukutani nini?
Ukutani mpaka chini mpaka chooni, lakini mzigo sikupata.
Kwa hiyo tamani kabisa tena kukutana na mwanamke ambaye ni bikra.
Na sitamani kwa sababu kuna kazi, yaani kuna kazi ya ziada kukutana na mwanamke bikra.
Kwa hiyo hujawahi kukutana na mwanamke ambaye ni bikra?
Sijawahi kukutana naye.
Siku ukikutana naye utajisikiaje?
Ah, nitafurahi manake si nitakuwa nimepata kitu ambacho alichokiandaa Mwenyezi Mungu. Ndio sasa hivi nimeoa.
Wewe umeoa sasa hivi. Kwa hiyo bado una mchakato wa kutafuta demu ambaye ni bikra.
Nikipata kidogo na mimi nitafurahi kwa sababu si nitakuwa nimepata mipango.
Unapenda mwanamke ambaye yuko bikra au ambaye ameshatumika?
Bikra sipendi.
Kwa nini?
Hapo sasa ndo mwanzo wa maradhi. Kwa sababu ukimwi miongoni mwa njia ambazo zinaweka maambukizi ni michubuano. Sasa bikra kidogo atanisumbua.
Kuna yale maandalizi lakini lazima mlainishe.
Akishakuwa bikra hamna maandalizi atakaomlainisha. Kwa sababu the way kwamba njia ngumu, the hard way. Sasa unamlainisha vipi?
Kuna vitu vinatokea kwa chini, lazima mlainishe.
Ndo hivyo hata vikitokea, wewe unafikiri bikra kutoka jambo la mchezo? Ha, mito godoro linaweza likachanika. Sasa fikiria huyo mtu unamlainishaje? Hamna kulainisha, yani michubuano lazima itokee baba.
Umeshakutana na wanawake ambao ni mabikra wangapi?
Bikra asichi na watatu hivi, kama watatu.
Mwanamke bikra na mwanamke ambaye sio bikra, yupi mtamu?
Ndio mtamu bikra.
Kwa nini?
Anakuwa bado mchezo hajaianza, anakuwa kidogo tunajua tofauti na mtu ambaye tayari ashaanza.
Bikra sumbui.
Bikra ana usumbufu mkubwa. Yaani usumbufu wao ni mkubwa kiasi kwamba ni kama hauna no experience nao, unaweza kuja kususa, ukanuna, ukakasirika, ukacheka, ukalia, mauzi mengi ndani chumbani, tim tim.
Purukushani kibao.
Rogushani, wakati mwingine mpaka anakaja kuvunja sabufa, Si unajua zile. Anatamani avunje sabufa, anatamani sijui afanye kitu gani mle ndani, yani avunje screen flat lile. Yaani mali kwamba asekeseke sekoni kidali kama yote.
Kukutana na mwanamke ambaye ni bikra.
Nimekutana naye.
Ilikuwaje siku hiyo?
Nakumbuka nilivyokutana naye kwanza haikuwa kawaida na niliamini ananitia. Nilihisi tu ananizingua kwa sababu zile action zake tukiwa tuko ndani ilikuwa ni mtu ambaye kila ninachokifanya kwake akipokei kwenye muono wa hisia. Yaani hisia nilikuwa naona kama anatumia nguvu nyingi sana. Kwa ni hivyo mwisho wa siku nikajikuta nimeingia naye kwenye mahusiano. Japo ilinichukua muda, si kawaida ile ilinichukua muda kwa sababu mimi naamini mimi niko kwenye mahusiano, yeye ilikuwa mimi nishaanza mahusiano, yeye ni bikra.
Siku ya leo tuna segment mbili, na segment ya pili ni kutembelea maisha ya Uswazi, maisha halisi, vyakula vya Uswazi, miguu ya kuku, yani vyakula vyote vinavyopatikana Uswazi. Basi leo nimepata fursa ya kupiga story mbili tatu na mama mmoja. Yeye ni mama anayejishughulisha na upikaji wa miguu ya kuku pamoja na utumbo. Wewe mwenyewe utajionea nini mama huyo anahusika nacho. Basi tulipiga story mbili tatu na ule mama, nikapata fursa ya kuonja. Ilikuwa ni raha kweli kweli. Basi ungana nami uone nini ambacho tulifanya na mama huyu anayepatikana katika Uswazi.
Hapa 800, hapa 1000, hapa 2500, kacholi 100, mguu 150, hapa 500, papatilo.
Hivi vitu unavitolea wapi?
Navitolea Mwenge.
Unavinunulia Mwenge? Kwamba inakuwa ni kuku nzima au ni viko kama hivyo ndio unakuja kuvikaanga tu?
Hapana, nanunua kuku mzima, afu mimi ndo nazikatakata na kukaanga.
Faida vipi?
Faida ndio hivyo hivyo, siku unaweza ukapata 3000, siku unaweza ukapata 10,000, inategemea na jinsi ya biashara inavyotoka.
Hapa ni wapi kwanza?
Hapa ni Buguruni Madenge.
Wateja wako ni wani, ni watu wa aina gani wewe?
Wateja wangu ni watu wa kawaida, wasichana, watoto, watu wazima. Yaani hiyo kazi ndo nasomesha watoto, nalipa kodi ya nyumba, nalea familia kwa biashara hii hii. Na watoto wanne.
Na unakaa wapi?
Nakaa hapa hapa nyumba hii ndani huko.
Na kodi ni shilingi ngapi?
Kodi 20,000 Mwezi mmoja mmoja.
Kwa mwezi. Kwa hiyo ndo unategemea hivi vitu hivi unavyovifanya hapa.
Ndo nategemea hivyo hivyo.
Mume vipi unaye?
Mume sina.
Una watoto wangapi umesema?
Na watoto wanne.
Wewe ndo unawahudumia kila kitu.
Ndo mimi kila kitu.
Mume hatoi matumizi.
Hatoi. Hamna, tumetengana.
Kisa nini?
Si unajua mambo tu madogo madogo.
Naweza kusema.
Hamna, si unajua tumekaa miaka mingi. Yeye mwenyewe ndo kaamua kutoa talaka, nikarudi nyumbani. Ndio nikaamua nijihangaishe ili iniingizie kipato nipate kulea familia.
Alikupa talaka moja au talaka?
Kanipa talaka moja.
Kwa hiyo uwezo wa kurudi unao?
Uwezo sina kutokana sasa hivi naye kashaoa na mwingine.
Matumizi ya watoto umesema hatoi.
Hamna.
Hujawahi kumwambia?
Hamna, sasa hivi ndo akachukua mmoja na yeye mwenyewe kutokana ndo kamaliza shule juzi ndo anaye mwenyewe anamsomesha. Lakini hao wengine nao mimi mwenyewe.
Kilichonishangaza zaidi, nimekutana na kijana mmoja. Yeye anajihusisha na masuala ya upikaji mishikaki. Mishikaki yake ni mia mia tu unapata. Lakini alichonishangaza zaidi ni kwamba ana uwezo wa kupata wanawake tena wengi tu kwa mshikaki huo mmoja tu. Nilivyomuuliza ni kwa nini, akaniambia yeye mishikaki yake ni mitamu. Kwa hiyo ana uwezo wa kumdanganya mwanamke kwa mshikaki mmoja na kisha akalala naye. Hicho ndio kilichonishangaza katika kitaa hiki cha Uswazi, kitaa cha Buguruni.
Ushakutana na mwanamke bikra?
Nimekutana nao mbona sana tu. Tena humu nimekutana nao wengine na wanalumbua mishikaki nini, tunamalizana nao fresh tu yani.
Yaani kwamba akishanunua mshikaki anakuzimikia, mnaenda mnamalizana.
Mshikaki tu mimi situmii hata kutongoza, si hela si nini. Mimi mshikaki tu namalizana naye kama kawaida.
Mishikaki mingapi unampa?
Akila hata mmoja tu anaelewa show.
Yaani mshikaki mmoja mwanangu unaenda una nani unamaliza kazi?
Mshikaki mmoja tu sababu wewe mwenyewe umeona mapilipili hayo hapo.
Mwanangu unazingua.
Sasa nazingua kivipi na kati umeona udambu udambu, hebu niambie mishikaki mitamu sio mitamu?
Mitamu kinoma. Lakini una familia.
Familia ninayo, naishi na mke kweli.
Unaishi na mshikaki. Mishikaki ndio inakuweka mjini, sio?
Ndio inaniweka mjini ndio.
Hii biashara hii tu.
Hii tu mimi, hii tunakomana nayo hivyo hivyo, faida ninayopata na unga unga hivyo hivyo.
Kwa siku unaweza kuingiza faida shilingi ngapi?
Kwa siku kwa sasa hivi hali ilivyokuwepo sasa hivi, 5,000 sio mbaya. 5,000 4,000 sio mbaya, nashukuru.
Kumbuka swali letu la leo tulikuwa tukizungumzia ulishawahi kukutana na mwanamke ambaye ni bikra au mwanaume ambaye ni bikra? Siku hiyo ilikuwaje? Umepata maoni mengi, umeona vijana jinsi walivyofunguka siku yao ya kwanza, jinsi walivyokutana na mwanamke ambaye ni bikra na mwanaume ambaye ni bikra. Usikae mbali ya chaneli yako ili uweze kupata mengi na mengi zaidi katika kipindi hiki cha Dada na Kitaa. Langu jina ni Elizabeth Joakim.